Unaweza kusema mapenzi ni kiungo fulani hivi ambacho nafikiri kila mtu ambaye anaishi mwenye uhai atakuwa anajua kina maana gani, na ndio maana mzungu ama mtu yeyote anaumiza kichwa sana kutengeneza filamu ambayo inahusiana na mapenzi, na inakuwa tight sana, inakuteka hisia sana, inakuwa story sana. Hiki akijapishana na ambacho mimi nakizungumza, ambacho nakiona kwenye video kutokana na comeback ya Konde Boy na Kajala Masanja. Tunajua walikuwa wanapendana lakini baadaye wakaachana, kuna moja mbili tatu zimepita hapa kati. Mwisho wa siku kila mmoja amekula mia yake, huyu mia na huyu mia, kwa sababu haikuwa 50-50, si ndio? Lakini kwa leo, siku hii ya leo, baada ya Harmonize kufanya mambo yake yote, kutoa zawadi, kununua magari, kuandika majina, kuposti pale, kuweka bango pale Biafra, sisi tunaelewana. Lakini pia kumpa uhusika mkubwa Kajala na kumwimbia nyimbo nyingi sana, kaimba nyimbo nyingi sana tuseme, yani kaimba nyimbo nyingi sana kuhusiana na kuomba samahani. Mwisho wa siku mtoto Kajala akaona sio mbaya bwana, mimi ngoja nijirudie hapa tu niishi maisha yaendelee. Bwana, hii ni Jambo Tanzania Media, mimi niko hapa kwa ajili ya kukuupdate tarehe hii ya leo. Ni tarehe ambayo mitandao ya kijamii, Bwana Rajabu kutokea Umakondeni ameteka karibia kila mitandao. Ukiingia Instagram utaweza kuona kwamba kila sehemu kuko tight kuhusiana na hiki ambacho kimetokea siku ya leo. Harmonize amemvalisha pete mwenza wake ambaye wamerudiana kwa sasa hivi, ambaye ni Kajala. Yaani hii ni mara ya pili sasa, hii imekuja na kasi zaidi kwamba lazima wavishane na pete ili kuaminisha Watanzania na dunia kwa ujumla kwamba sasa wamerudi serious. Lakini katika hii kuna watu wameweza kumuishi na kuna jina fulani hivi tumeliona kwenye hashtag za mastaa tofauti tofauti ambalo sijalielewa binafsi, sijalielewa. Ukiangalia, ukipita kwenye post ya Ruru, ukipita kwa Aunty Ezekiel, Wolper na washikaji wengine wengi, washikaji zake na Kajala, unaweza kufahamu ni nini ambacho mimi namaanisha. Lakini ukweli ni kwamba leo pete imevishwa na mastaa tofauti tofauti wamehudhuria, lakini pia waandishi wa habari walikuwepo. Umeona bwana, na DC mwenyewe ameonekana kwenye baadhi ya clip akiwa analia na kumwaga chozi, akiwa anazungumza kabisa kwamba ni kweli, ni kweli Rajabu aka Harmonize ameteseka sana sana sana, ameumia sana, ameishi katika maisha magumu sana. Mbali na kwamba fedha hipo, show zinapatikana, nyimbo zinaimbwa, lakini kuna maisha fulani hivi ya mapenzi alikuwa anakosa kutoka kwa Kajala. Tuulizane, kunani hapo? Kuna nini chano? Au vipi? Na kikubwa zaidi, wewe pia unaweza ukadrop comment yako, umepokeaje, mapokezi yakoje kwako, ni kipi ambacho umekiona kinaendelea? Yeah, mimi nishakusanua, nafikiri nishakufahamisha kile ambacho nitakiwa nikufanyie, kwa sababu hii ni Jambo Tanzania Media ambayo inakupa big infotainment kutokea kwa macelebrate na watu maarufu ambao wewe unakuwa unawafuatilia. By the way, mimi naitwa J Waladha Mikanda Mzra Haver MC Super Brand, ni kule Instagram kwa kuandika J Waladha Presenter. Lakini pia shout out kwa wanangu na ndugu zangu ambao tunasababisha hii michongo iende, mwanangu Lickline Indostani Mbadi hapo Instagram.